Unapoongozwa na hekima ya Bwana iletwayo na Yesu Kristo, mambo yanatokea katika maisha yako yanayokuacha mdomo wazi. Sema da, sikujua kama ningefanikiwa katika maisha, ona sasa nimefanikiwa. Sikujua kama ningepata familia nzuri, ona sasa nimepata familia nzuri. Sikujua kama familia yangu ingedumu, ona sasa familia yangu imedumu. Sikujua kama ningejenga, ona sasa naishi kwangu. Mambo yanatokea. Hekima ya Bwana ni hekima ambayo tunayohitaji, ni mkate wa uzima tunahitaji katika maisha yetu. Tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, asubuhi mpaka usiku, kwa kushirikiana na Mungu, na maisha yetu yanabadilika. Lakini pasipo hekima ya Bwana maisha yetu yanaweza yakabadilika zaidi ya pale tunapoona. Ndio maana leo Mungu anatuambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huyu ndiye Yesu Kristo aliyeleta hekima yangu hapa duniani. Msikilizeni yeye, mkaipate hekima yangu ili muweze kubadilisha maisha yenu. Nami namaliza kwa kusema yote yanawezekana, ila kwa kuongozwa na hekima ya Bwana.